Na mambo ya wheelbarrow ama ile mambo ya kusema dynasty na wengine wanasema ni wale wa wheelbarrow hustlers. Nataka kusema ya kwamba mambo ilifanyika Rwanda ilikuwa kabila mbili, ilikuwa inaitwa Hutus na Tutsis. Ukigawanya watu katika sehemu mbili, moja inaitwa maskini, hii ingine inasema royal families ama matajiri. Wewe kile unataka ni vita. Wale watu ambao hawana kitu vizuri kiuchumi, wana struggle, watakuja kurise against wale ambao wako na bahati economically, na vita ambayo itatokea itakuwa vita mbaya zaidi. Mimi nasema kwa sababu ni mimi nina uzoefu, nimekaa Nairobi, nimekaa na Mungiki, na Mungiki formation ilikuja kwamba wale watu wanasema sisi hatuko nayo, na wewe ukuonekana unayo, unajenga nyumba, unafanya nini, wewe lazima ulipe ushuru kwa wale watu. Na hii ilikuwa narrative kama hii ambao Mungiki walikuwa anaona mtu mwingine wote ana pesa na wao hawana, na wanakosa pesa kwa sababu yule ako nayo ameangamiza wao, wamekosa pesa kwa sababu yule ako nao amechukua pesa zote. Sasa vita ikaanza pale, ilichukua muda mrefu serikali kukomesha hiyo vita. Tutakuanza vita ingine hapa ya kusema hustlers na wale wako nazo, hiyo italeta vita ingine mbaya sana, na hii itakuwa nchi mzima. Ile ilikuwa tu Central, hii ya Mungiki, na sasa hii kunaanzisha itakuwa nchi mzima, itakuwa vita mbaya sana. Yule mtu ambaye anataka kura awe president, awe anataka kura gani, atupatie space, let him give us a break. Aulize tu, auze sera zake, awache kugawanya wananchi wetu katika hali ya umaskini na utajiri. Akiendelea hivyo, ni mtu ambao roho yake haiko na sisi, ni mtu ambao anataka kuharibu na kumaliza nchi yetu ikae kama zile nchi ambazo zinaitwa banana state. Mimi nataka kusema ya kwamba huyo mtu kwa jina ya Yesu Kristo apate kushindwa, ashindwe kabisa, kwa sababu ni mwovu, ni mtu ambao hana maslahi ya nchi yetu katika roho yake, anataka tu utajiri yake peke yake, na ndio hata anapinga BBI. Sababu BBI inataka kuleta watu wengine karibu na yeye, lakini hataki yeye, anataka tu akae kule juu peke yake, ile authoritarian, awe president ule wa mamlaka yote, dictator, na wale wengine wakae mbali. Kwa hiyo BBI inamharibia kwa sababu ikija atakaa karibu na wale wengine waongoze pamoja.
Saa hizi wameanza mikutano, wameanza kuzungumza maneno mabaya, ili mkileta hizo vitabu watakuwa tayari wamejua ya kwamba kile kiko ndani ya hicho kitabu ni nini. Ndio watu wasome wajue kwamba BBI si kitu ya kuja kupiganisha Wakenya. BBI si vitu ya kusema mnaleta mawheelbarrow. How can you give a university student after finishing, you give him a wheelbarrow? What will he do with that wheelbarrow? Nobody should cheat you that wakati mtakuwa mmeleta mawheelbarrow na mikokoteni. Katika ndani ya Biblia inasema ya kwamba ufanye hata kama unataka kuzaa mtoto, lazima ile jasho nyembamba ipite katika mgongo ndio ujue kwamba umepata mtoto. Sasa mtu wa mkokoteni atamaliza nguvu zake kwenda kwa nyumba, anaenda amechoka, atapata mtoto gani? Na mnasema Wakenya tuzaane.